Tumekuwa na changamoto nyingi katika taasisi zinazoshughulikia masuala ya sanaa. Wengi wamekuwa wakiishia tu kujisajili na kuwa na mipango ya kujipatia kipato cha haraka bila kuwa na vitu endelevu kama hivi, bila kuwa na mikakati ya kukuza vipaji. Kwa kweli changamoto ni nyingi sana. Ukiangalia pale ofisini tuna faili za watu ambao wamesajiliwa siku nyingi, lakini shughuli hatuzioni. Lakini ASEDEVA ni wapongeza, wamekuwa wakileta maandiko ya miradi kila siku. Hiki leo tunakuja na idea hii, tunakaa tunazungumza, tunakubali, tunafanya hivi. Yaani kwa kweli ni kati ya taasisi za kuigwa sana sana sana.
Na tunapoelekea sanaa inaendelea kutambulika kuwa biashara. Kama tukiona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu anajaribu kuipushi sanaa pamoja na utalii, anaunganisha hivi vitu viwili. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wetu wasanii kutumia fursa hii vizuri, na kama tunavyofahamu kwamba kuna mfuko wetu wa utamaduni upo na utaanza hivi punde. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo vizuri kuhakikisha tunaitumia kuifanya sanaa kuwa biashara.
Kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukipitia kama taasisi, kama wadau, kama wasanii. Swali kubwa sana siku zote ilikuwa ni space. Na space imekuwa ni swali ambalo inamaanisha kwamba ile freedom ya kufanya kazi anytime when you want, and then freedom ya kufanya kazi katika ubora wa kimawazo, ku present kile unachotaka kukifanya. Kwa hilo ilikuwa ni swali kubwa sana. Kwa hiyo ASEDEVA ilikuwa ikijikita sana na ikichekecha namna gani itaweza kufanikisha kupata space kama hii ambayo tunayo hapa. Kwa changamoto ambazo tunazo kama kwanza kwenye level ya kinchi, level ya kiserikali, jamii, changamoto ni nyingi sana katika maisha yetu ya kila siku. Lakini sanaa ni kitu kimoja hapo ambacho vijana wengi wanaamini kutakuwa kuna mabadiliko. Vijana wengi wanaamini sanaa itatukomboa kutoka kwenye umaskini, sanaa itatufanya tuikomboe jamii yetu katika utashi wa fikra, utashi wa kujitambua, utashi wa kuelewa umuhimu wa utamaduni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na space ilikuwa ni kitu cha swali la kubwa sana, kwa maana kwamba uhuru wa kuelezea unachotaka kufanya, kuwakilisha kile unachotaka kukitengeneza. Kwa hiyo ASEDEVA imekuwa ikiangazia hilo swali na kuangalia namna gani itajikwambua kwenye hilo changamoto.
Haya ni mafanikio kwetu sisi, tunaona kama leo tumezaliwa upya, sababu tunaanza kujitegemea kwa moja kwa moja sasa.
Nichukue tu fursa hii ya kuwashukuru labda kwa ujio wenu, mmekuja kujumuika nasi kuja katika niseme kama ni kusherehekea uzinduzi Wa hii eneo, japokuwa hili eneo sio letu sisi kama tunavyosema, ni eneo la wote. Kwa hiyo mnakaribishwa kwa mawazo, activities, nini, tuje tuna plan nini cha kufanya, kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tuinue hii sekta ya sanaa kwa pamoja.
I also want to thank you because as you take this big step with bravery, it takes so much bravery and courage to go on your own, but it creates space for others to come up and to have that same opportunity that you guys have had, to have a space at Nafasi, to use it as an opportunity, as a place to network, to grow, to learn.
From the embassy side, it's a really proud moment because this shows the importance of supporting the sector in all layers. So I came here to Tanzania as a dancer. I joined the community. Then I joined the embassy as an embassy officer. The Norwegian embassy in Dar es Salaam, we support the Nafasi Art Space. They are nurturing new talents to other people to grow. ASEDEVA has been trained and hosted by Nafasi, and today you are opening your own space. So this is a whole circle of support, trust, and unity, and I'm really proud of it. And I just want to say congratulations, well deserved, and I'm absolutely 100% sure that you will not be running back to Nafasi. We're going to help you build you guys up. We need more organizations to come up to a stronger level. We can't only have a top 3 or top 5, we need many.